DJ Mami, mambo vipi?
Mambo poa.
Za kwako?
Nzuri.
Pole sana.
Asante. Pole na wewe.
Unajisikia eh?
Pole na wewe.
Sisi ni kazi kawaida.
Okay.
Umejisikiaje wana mama au superwoman wakiwa wanaserebuka kwa furaha zaidi, wengine wanakuambia DJ Mami I love you.
Actually najisikia vizuri kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nakipenda. Na pale unapofanya kitu ambacho unakipenda alafu unaona response ya watu inakuwa in a good way, lazima ujisikie vizuri. Yeah, kwa actually nimejisikia vizuri kuwa part of Superwoman today.
Hivi wakati unaandaa playlist ya ngoma ambazo utakuja kupiga siku ya leo, ni kitu gani ambacho kwanza ulikifikiria kabla ya muziki wowote?
Okay, kitu ambacho nikifikiria kwanza ni nakuja kupiga tamasha la wanawake, ni wanawake. So umeelewa? Kwa hiyo wanawake wana nyimbo zao. Kwa mfano kuna nyimbo ambazo naweza kwenda kupiga club, huwezi kuja kuzipiga hapa. Ni wanawake, kuna mabinti, kwa hiyo ni inabidi uweke mchanganyiko wa nyimbo kwamba watu wote wa enjoy, watu wazima wa enjoy, mabinti wa enjoy, watoto wa enjoy, wote wa enjoy. Kwa hiyo hapo lazima uzingatie kwamba ni audience gani ambayo unaenda kuipigia mziki.
Ni kitu gani ambacho unacho kwa wanawake wenzako ambacho unaweza kuambia kwa wale ambao wanatamani kuwa ma DJ kama wewe ulivyokuwepo?
Actually wasikubali kukatishwa tamaa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba UDJ ni kazi ya wanaume, which is not true. Mimi maisha yangu yote yanaendeshwa na kazi inayofanya UDJ. Familia yangu inanitegemea kwa sababu ya kazi hii ya UDJ. Kwa hiyo nachoweza kuambia ni kwamba wasikubali kukatishwa tamaa, wao ni masuperwoman, wajiamini katika kile ambacho wanakiamini na waamini kabisa kwamba kila kitu kinawezekana if you put effort kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Okay, tukiangalia ma DJs wa nje wengi wao wanakuwaga wanafungua zile academy DJs kwa kuweza kuwafundisha wale ambao wanatamani kufika kama walivyofika. Kwa wewe upande wako kama DJ Mami, una kitu gani ambacho unaweza ukaandalia audience wako kwa wale ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Actually natamani sana, yani kama ingekuwa ni moja ya ndoto yangu kwamba leo niamke kesho niko na chuo cha kufundisha watoto wa kike wengi zaidi ili ma DJ tuwe wengi zaidi kwenye industry. Actually ni kitu ambacho ningekifanya hata sasa hivi. Actually ni moja ya ndoto zangu, naamini katika muda pia kwamba as long as siku zinavyozidi kwenda, kila kitu kitakuwa sawa na Mungu akibariki kila kitu kitawezekana. Yeah.
Bwana, mimi ngoja nikuache. Huyu ni DJ ambaye amekiwasha kweli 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 kweli, na mimi ni Alin German, you can call me German the Lioness Voice, na hii ni DSJ TV. Behind the camera ni Ramadhani Ali. See.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.